Jambo la pili ambalo Yesu analizungumza katika hili hotuba ya mlimani, anasema heri wenye huzuni, heri wenye huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Heri wenye huzuni. Yesu anapozungumza habari ya watu wenye huzuni, Bwana asifiwe, yeye analeta mchanganuo huu. Hebu tusome ile Mathayo 5, soma ule mstari wa pili na tusome ule mstari wa 3. Yesu anapozungumza watu wenye huzuni, ni watu ambao wanaguswa na maisha yao ya ndani ya kiroho. Yaani yule mtu wa ndani anapoguswa, yule mtu wa ndani anapoguswa, utashangaa mtu analia, utashangaa mtu machozi yanamtoka. Nilikuwa nawaangalia hapo wakati tunaabudu, kuna watu wengine leo hawajawahi kulia, lakini wamelia. Sio kweli jamani? Eti eh? Ni kweli eh? Kuna watu wamelia. Na sababu ya kulia, hawa watu wameguswa na yule mtu wameguswa yule mtu wa ndani ambaye ametoka kwa Mungu, ameguswa yule. Na Yesu alichokuwa nakitaka kwa wanafunzi wake katika hii lugha yake ya mafumbo, alikuwa anataka kwamba sisi watu wa Mungu tunapoyasikia maneno ya Mungu, yale ambayo yanatuonya, yale ambayo yanatutia moyo, yale ambayo yanaturekebisha, yale ambayo yanaweza kutusaidia kutuadibisha kwamba sisi kweli tuwe watu wa Mungu walio wakamili. Alikuwa anataka kwamba yale maneno yaguse yule mtu wa ndani. Ndio maana ya kuwa mtu mwenye huzuni. Je, unapolisikia neno la Mungu linaposhughulika na maisha yako, kama saizi hivi linaposhughulika na maisha yako, linapogusa mwenendo wako, wewe huwa unajisikiaje? Au unafanya moyo wako kuwa ni mgumu? Au huchukui hatua zozote za mabadiliko? Inatakiwa unapolisikia neno la Mungu, kama utakuwa umefungua moyo wako na kuweka usikivu wako na kutaka yule mtu wa ndani ili akutane na Mungu, huzuni ya kutaka zaidi kumjua Mungu, ya kumfahamu zaidi Mungu, ya kumpenda zaidi Mungu, ya kurekebishwa na Mungu, ya kuonywa na Mungu itakuwa kwenye maisha yako. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hiyo ndio huzuni. Lakini wapendwa, wewe siku za leo ni shahidi. Tuna watoto nyumbani, amekosea, unaweza ukamwambia kitu kwamba hapa umekosea, lakini mara nyingi sana wana majibu ya kujiona kwamba wana haki, hana tatizo, hana shida. Jamani, kweli sio kweli? Ni kweli. Watu sasa wako hivyo. Sasa hivyo sio viwango vya Yesu. Tukiwa kwenye viwango hivyo, tuko chini ya viwango vya Yesu anavyovitaka.
Siku za leo watu ndani ya nyumba ya Mungu wanaonywa, wanaambiwa kwamba mwenendo huu sio mzuri, tabia hii sio nzuri, unapofanya hivi sio nzuri, uvaaji wako sio mzuri, haya maneno yako unayozungumza sio mazuri, lakini watu hawapokei. Lakini watu ambao wana huzuni, Bwana Yesu asifiwe, wamejishusha mbele za Mungu, kila ambacho Mungu huwa anasema huwa utawaona machozi yanateremka, utaona mtu anashuka, utaona mtu jinsi anavyonyenyekea, utaona jinsi mtu ambavyo anashuka, anapomoka mbele za Bwana. Mtu wa namna hiyo ana heri. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa namna hiyo ana heri. Mtu wa namna hiyo ataendelea zaidi kupokea vitu vikubwa mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna kumpenda Mungu na kumtaka Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mtu yule wa ndani ameguswa. Ruhusu sana huyo mtu wa ndani uliye naye aguswe, ili maisha yako ya kiroho yaweze kuwa mazuri. Bwana asifiwe. Tunapoendelea kujifunza katika eneo hili la pili ambalo Yesu anazungumza na wanafunzi wake. Ukisoma Biblia utakutana na mfano mkubwa sana. Bwana asifiwe. Utakutana na mfano mkubwa sana. Mfano huu mkubwa sana ni pale mtoza ushuru na Farisayo walipoingia kwenye nyumba ya Mungu. Farisayo alipoingia kwenye nyumba ya Mungu, yeye alisema hivi: Mungu, nimefika mimi. Mimi sio kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga kwa wiki mara mbili, natoa zaka. Akajieleza, akajieleza, akajieleza. Afumaliza hivi akaondoka. Lakini yule ambaye ni mtoza ushuru, Biblia inasema kwamba hata hakusubutu kuinua macho yake wapi jamani? Mbinguni. Yeye alisema tu kwamba Baba, unisamee mimi kwa sababu nina nini? Nina dhambi. Huyu mtu alikuwa na moyo wa huzuni ndani yake. Aliacha nafasi ili yule mtu wa ndani aweze kuguswa, aweze kuwa mkamilifu, aweze kutembea vizuri na Mungu.
Watu wengi siku za leo, Mungu anaposema nao, yale maneno ambayo Mungu anasema nayo huwa wanayapanchi. Wanasema haya maneno sio ya kwetu, maneno haya mimi hayanihusu, maneno haya ni ya watu wengine, lakini kumbe ni ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mara zote vitu ambavyo Mungu huwa anazungumza pale unaposoma Biblia, neno la Mungu linapohubiriwa, tafakari sana yale maneno, yasikilize sana yale maneno. Yale maneno yanakuwa ni kwa ajili yako wewe binafsi, yanataka kukusaidia wewe binafsi, yanataka kukutoa wewe kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, na kukusaidia wewe uwe mtu mkamilifu, mtu wa Mungu ambaye utarisi baraka za Mungu, ambapo Biblia kama ilivyosema itakuita wewe heri, ambaye wewe ni barikiwa wa Bwana. Heri wewe ambaye ni mtu wa Mungu, ambaye Mungu wewe amekuchagua uwe mwana wake, uwe mtoto wake. Biblia inaendelea kusema kwamba heri wenye huzuni, maana Mungu watu kama hao atawafariji, atawaburudisha. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza mpendwa, mambo tunayopitia duniani, mambo ambayo tunakutana nayo, jamani, ni magumu. Mengine huwa hayaelezeki. Katika safari ya kwenda mbinguni kuna milima na mabonde, kuna adha na shida, kuna changamoto. Utakapoliruhusu neno la Mungu likuguse, liguse yule mtu wa ndani, faraja ya Mungu itakuwa ndani yako. Utaendelea kuinuliwa, utaendelea kutiwa moyo. Katika mambo ambayo mimi yamenisaidia sana katika maisha yangu ni pale ninapoisoma neno la Mungu na kulisikia neno la Mungu mara kwa mara, ndio linalonifariji, ndio linalonitia moyo kwamba pamoja na haya ninayopitia, pamoja na haya ambayo ninakutana nayo, lakini faraja ya Mungu inakuwa iko ndani yangu, burudisho la moyo linakuwa ndani yangu, na ndipo ninapokuwa na ujasiri wa kusema kwamba sio mimi ninayoishi, bali Kristo ndani yangu yu hai. Je, yuko hai ndani ya maisha yetu? Yuko hai huko ndani ya moyo wako? Yuko hai? Amina, amina. Unapokutana na changamoto nzito, nani ni faraja yako? Ni Yesu au vitu gani? Hapa Yesu anatuambia heri wenye huzuni. Utakapoachilia moyo wako, yule mtu wa ndani atakapoguswa, atasababisha uzima upya katika nafsi yako na mwili wako. Hutakuwa tena kama ulivyokuwa, utakuwa tena mwingine na utaendelea kusonga mbele. Bwana asifiwe. Kama unanielewa, hebu mpigie Bwana Yesu mkono. Nimetoa mchanganuo wa mambo haya kwamba wewe kama mtu wa Mungu, Unatakiwa kukaa vizuri na Mungu. Naenda kumaliza kwa kusema hiki. Soma Mathayo ile 5 mstari wa 3. Yesu anasema hivi, heri maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Yesu alikuwa anamaanisha akisema hivi, je, wewe na mimi tuna shauku ya kutaka kumjua zaidi Yesu, kwamba Yesu ajifunue zaidi kwetu, tumjue zaidi Yesu kwenye maisha yetu, tumfahamu zaidi Yesu? Yesu anamaanisha kwamba je, tuna uhitaji maskini wa roho. Siku hizi tumekuwa ni maskini wa utajiri, wa vitu, wa mali, wa mashamba, wa nyumba na mambo mengineyo. Lakini Yesu anasema hivi, heri maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni. Je, tuna shauku mioyo yetu kumjua sana Yesu, kumfahamu sana Yesu? Je, ndani ya hitaji letu yule mtu wa ndani kule, yule mtu wa ndani aliyetoka kwa Mungu, je, yule mtu tunamlisha ipasavyo mahitaji ya kimungu, ya maneno ya Mungu na vitu ambavyo vinahitajika yule mtu wa rohoni avipate? Nini shauku yetu sisi kama watu wa Agano Jipya katika Kristo Yesu? Kwa maneno haya Yesu anataka hivi tufahamu kwamba kama shauku yetu itakuwa kumjua Yesu kwa kina na mapana na marefu yake, wapendwa, yale mambo yote mema ambayo tunayataka yatatujia. Bwana asifiwe. Amina. Kwa nini? Tutakuwa tunajua ahadi za Mungu, tutayajua mapenzi ya Mungu, tutajua kila kitu ambacho Mungu anakitaka kwetu, tutajua njia sahihi ambazo Mungu anataka tuzifahamu. Unajua, wakati mwingine tumemkosea Mungu kwa sababu hatujaruhusu tumjue Yesu vizuri. Tunaishi kwa mapokeo, tunaishi kwa maoni ya watu, lakini kama tutakuwa ni maskini wa roho, tukaruhusu kwamba tuwe na njaa ndani ya mioyo yetu, tuwe na shauku ya kumjua Yesu vizuri, hakika wapendwa, tutakuwa hivi. Unajua kwa nini nasema hivi? Mambo yetu mengi yatabadilika. Utoaji wetu utabadilika. Kumpenda kwetu Mungu kutafanya kutabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Huduma zetu zitabadilika, zitakuwa hivi kama zilivyo, maana zitakuwa zinaongozwa na Roho. Hutafanya kitu kwa sababu ya kujisikia, hapana. Tutafanya kitu kwa sababu ya kumpenda nani? Mungu. Bwana asifiwe. Heri maskini wa roho, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wao. Hotuba ya mlimani ni zaidi ya amri kuu. Hotuba ya mlimani ni viwango vya juu sana vya maisha ya Mkristo ambayo Yesu anayataka muamini awe nayo. Yaani wewe na mimi. Anataka tuwe na viwango vya juu zaidi kupita vile viwango vya amri za Agano la Kale. Tukizingatia hii hotuba ya mlimani, hatutakuwa watu wa kawaida. Mungu atatembea pamoja na sisi. Mungu atakutana pamoja na sisi. Na Mungu atatubariki, Utaitwa wabarikiwa wa Bwana.